إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. إخوة في الله، watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kuniwezesha kwa mara nyingine ya tatu kuja kuzungumza na ndugu zangu, wanangu katika mhadhara huu. Nasema kama ni wanangu kwa sababu wengi miongoni mwenu nakuzeeni, sababu mimi na mtoto mkubwa na miaka 25. Kwa hiyo wale ambao wana miaka 25 inakuwa ni baba yao mimi. Wale ambao wamepindukia miaka 25 30 basi watakuwa ni kaka yao. Na wale ambao wana umri miaka 20 au 16 basi wengine ni wajukuu zangu, lakini siko mwanangu miaka 25. Naam, mhadhara wetu wa leo utazungumzia al-istikhara wa fiha sab'a nukat. Tutazungumzia kuhusiana kumtaka Allah kheri ya jambo lolote ambalo unataka kuliingia, kumtaka Allah kheri ya jambo lolote unalotaka kuliingia. Ni sawa sawa unataka kufungua duka, basi unatakikana ulete istikhara, umombe Allah kheri ya jambo hilo. Unataka kuingia katika college, unaomba nafasi katika college, basi unamuomba Allah istikhara ya jambo unalotaka. Unataka kugombea nafasi yoyote katika nafasi za uongozi, pia unatakikana ulete istikhara. Unataka kuingia katika suala la mafungamano kati ya watu wawili, kati ya mume na mke, kwa maana ndoa, pia unatakikana ulete istikhara, umuombe Allah kheri ya jambo hilo. Na hasa hasa leo hii tuzungumzia kumtaka Allah kheri katika swala zima la ndoa, na hii ni nukta ambayo inatugusa sote sisi tuliomo humu. Kwa nini inatugusa? Kwa sababu hakuna miongoni mwetu hata mmoja humu ambaye hajabaleghe. Lakini kwingine kuna mtu hajabaleghe, kwingine inawezekana kachelewa, inawezekana, lakini nadra sana. Kwa maana kila aliyomo humu tayari ni mtu mzima, anataraji katika maisha yake awe na mwenza wake, awe na kiliwazo chake cha mtu ambaye atamliwaza katika maisha haya. Na ndoa ni mambo mawili tu, la thalitha lahuma. Ndoa ima ni kufanikiwa hapa hapa duniani, kufanikiwa katika maisha ya kifamilia, au kufeli katika maisha ya kifamilia. Ni mambo mawili tu, la thalitha lahuma. Kwa hiyo ikiwa umeingia katika ndoa na ushafeli, kuna sehemu kubwa sana ya kuweza kutengeneza tena, ukarejea tena na ukapasi uko vizuri sana, tofauti na maswala haya ya kusoma, kwamba ukipigwa ukishakufeli itabidi utafute kazi ya kufanya huko nje.
Kama ni kuuza nazi, kufanya nini, utajua mwenyewe. Lakini katika ndoa ukifeli, unaweza ukatengeneza tena na ukarejea tena upya, ndoa ikawa safi sana. Kwa hiyo wasikate tamaa wale ambao mimi bwana nimeolewa lakini ndoa yangu mashaka matupu. Unaweza ukatengeneza ndoa yako. Katika istikhara tunazungumzia nukta 7. Jaribu kuzifupisha sana hizi ili nizimalize nukta 7 hizi. Kwanza, istikhara lughatan wa shar'an. Istikhara kumtaka Allah kheri ya jambo lolote, hasa jambo la ndoa, kilugha na kisheria. Sababu nazungumza na wasomi, kwa hiyo lazima twende vile vile kisomi somi na twende kipointi, twende kwa dalili. Nukta ya pili itakuwa kaifiyatu salatu istikhara, namna ya kusali sala ya istikhara. Utasali vipi sala ya istikhara? Na je, istikhara inakuwa baada ya kutafuta mchumba, ushamuona lakini bado hujenda kuposa kwao, au istikhara inakuwa baada ya kwamba mchumba ushamuona, ushamposa, kwa hiyo baadaye ndio unaleta istikhara? Wakati gani hasa istikhara inaletwa? Nukta ya tatu itakuwa fawaidu istikhara, faida zinazopatikana katika jambo la kumtaka Allah kheri, istikhara. Nukta ya tano itakuwa hal yakunu jawabu istikhara fi manami, je, jawabu ya istikhara jawabu yake inakuwa katika usingizi? Kwa maana nimesali sala ya istikhara ya kumwomba Allah juu ya kheri ya duka fulani ambayo nataka nifungue mlango wa duka, kwa hiyo nasubiri majawabu yake katika ndoto. Katika ndoto yangu nikaota kwamba duka laingia moto. Kwa hiyo hapo sasa itabidi nisiingie katika biashara hii. Je, jawabu istikhara inakuja katika ndoto? Nukta ya sita, ahmiyatu ta'limi ziwaj liman yarju zawaj, umuhimu wa kujifundisha kuchukua mafunzo ya ndoa, mwanzo kupata mafunzo ya ndoa kwa wale ambao wenye kutaraji kuingia katika ndoa, kuoa. Ikiwa mwanamume anataka kuoa au mwanamke anataka kuolewa, kuna umuhimu sana wa somo la ndoa kimafunzo, kiakhlaki na kitabia na kiuzoefu. Mafunzo kiakhlaki, kitabia na kiuzoefu. Naam. Na hasa hasa kiuzoefu wenyewe ni kama vile mtu anapojifundisha gari, lazima ukamate skani akuongoze yule mwenye kuendesha gari. Basi katika ndoa inabidi wafuate watu ambao washaoa, wakupe ushauri zaidi kuliko mtu ambaye hajaoa. Usije ukamtaka ushauri mtu ambaye hajaoa, bwana nataka ushauri jambo la ndoa, mashaka tu na chochote, sijitie tabuni bure atakuvunja moyo. Au umetaka ushauri kwa mtu ambaye hajaingia katika ndoa, alafu mtu huyo wenyewe ni mchupuko. Unataka ushauri kwa mtu mchipuko, atakwambia mazali maziwa inapatikana kununua ng'ombe wa nini? Huyo siye. Lakini taka ushauri kwa mtu ambaye kishaingia katika ndoa, mzoefu, ana miaka 20 katika ndoa, mtu mzima. Kwa hiyo wanaume anawajua vizuri, na kwengine kishapata mtihani kuoa, kuachika, kuolewa, kuachika, mzuri sana huyo, anajua vizuri. Au yule ambaye kashaoa ana mke mmoja wawili, au kamaliza kisahani. Unajua kumaliza kisahani? Kumaliza kisahani si kumaliza mpunga kwenye sahani, hiyo ni Ni lugha, ni istilahi hiyo ni istilahi ya watu wa ndoa. Maana kila watu na istilahi zao, wenyewe mnajua, mmefika huko mliopita form 1 form 2, kuna istilahi mshasoma. Kuna istilahi za watu wa mahotelini, wana istilahi zao vile vile wale. Bana, naomba chai moja na mkate mmoja. Hiyo lugha ya ajabu kweli kweli, lakini ndio istilahi zao hizo. Yaani chai kwani kuna mbili, lakini anasema nataka chai moja, ndio istilahi zao. Basi katika ndoa vile vile kuna istilahi zake vile vile, lakini hayo nisiyachambue sana, tutakuja kuingia ndani. Nukta ya mwisho itakuwa al-umuru ba'da zawaj, mambo unatakikana kuyafanya baada sasa ushaoa na mke sasa. Na leo ndio siku ya pili katika dunia. Dunia ni siku mbili za furaha, siku ya kuzaliwa na siku ya kuoa. Siku ya kuzaliwa na siku ya kuoa. Kwa hiyo ushaoa na mwanamume humjui hata alivyokaa, yani unaogopa kuliko unavyogopa simba. Na kama mwanamume vile vile hajawahi kumtania hata mwanamke, kwa hiyo yeye anaogopa kuliko anavyogopa chui, anjikaza tu mwanamume. Kwa hiyo kuna mambo baada ya kuoa, sasa ushaoa. Na sasa tuingie katika uchambuzi wa nukta hizo. Nukta ya kwanza tumesema al-istikhara lughatan wa istilahan. Al-istikharatu, istikhara, ma hiya istikhara? Istikhara ni nini? Istikhara ni nini? Al-istikharatu lughatan talabul khaira, ni kutaka khairi, fi shay, katika jambo lolote. Unataka khairi ya jambo lolote, ile jambo lolote unataka khairi zake uzipate. Ndio maana istikhara. Asili yake ilikuwa khair, asili yake ilikuwa ni khair au khayyara au khara, khara ala wazni fa'ala, ikawa istikhara, ikawa ni mazidi. Istikhara mazidi thulathi, na neno ni sudasia harfu sita. Istikharatu ay talaba alkhaira, istikhara ay talaba alkhaira. Moja katika maana yake wazni huu una maana sita huu, lakini maana yake moja mashuhuri talabul fi'l, kutaka kitendo. Kwa watu ambao wamepita katika mambo ya sarfa, wamesoma matn al-ajurumia, wamesoma shadh al-urfi au tatbiqu sarfi, wamejua wazni huu ni talabul fi'l, kutaka kitendo. Kwa al-istikharatu kutaka khairi, wewe unataka khairi fi shay, katika jambo lolote. Ndio maana ya istikhara. Kilugha ni kutaka khairi, si kutaka kuoneshwa zingine, ni kutaka khairi tu. Wa shar'an al-istikharatu hiya al-ibadatu, sheria ni kutaka khairi fil ibada, katika ibada. Ndoa ni ibada, kutaka khairi katika ibada. Al-istikharatu hiya al-ibada fil islam la waqtan muhaddadan laha, na istikhara haina wakati maalum uliopangiwa kwamba istikhara ni alfajiri tu au jioni au usiku. Istikhara ni wakati wote. Istikhara kumtaka Allah kheri ya jambo lolote ni wakati wowote. Ukiamua tu kwamba sasa wacha nimuombe Allah, basi unaingia kumwomba Allah. Lakini istikhara inakuwa baada ya kutaka ushauri. Istikhara inakuwa baada ya kutaka ushauri wa jambo. Yani usiingie kwenye istikhara kabla ya kufanya ushauri. Taka ushauri wa jambo lako unalotaka kulifanya. Na ndoa, bana, nataka nioe. Sasa unanishauri nini ndugu yangu, mwalimu wangu? Nataka kuoa. Naam, nataka nioe. Naam. Una sababu yoyote ile ya kimaisha? Unayo kazi yoyote ya kujiendeshea kupata kipato?
Mpaka sasa hivi kazi sina, lakini nataka nioe. Kwanza hebu tafuta sababu. Sababu si lazima uwe ni mwajiriwa serikalini, la. Hata uko na kazi zako binafsi na shughuli zako binafsi na kisoko chako, ni fundi seremala, fundi wa magari, fundi injinia, unajenga majumba, au ni kibarua tu, ili mradi uwe na kazi. Kazi ni heshima. Sababu nayo, sababu nayo basi. Je, ushamuona mwanamke mwenye sifa za kustahiki kuolewa? Bado sijapata. Bado sijapata. Kwa hiyo lazima mshauri mwanamke mwenye sifa za kutaka kuolewa hizi hizi hizi. Si wanawake wote wana sifa za kuolewa, na wala si wanaume wote wana sifa za kuoa, kinyume na watu wanavyofikiria. Watu wengi wanafikiria kwani sifa za kuolewa ni nini? Sifa za kuolewa, uwe mwanamke una mwili wa kike kike, umechanika vizuri, basi una kifua cha kuangalika, una tumbo dogo, katika sehemu yako ya makalio kidogo kuna vutia vutia. Hizo ndo sifa. Yani huo ndo uoni wa wanawake wa leo, au ndo mtazamo wa wanaume wengi kwamba mwanamke awe na sifa hizi. Hizi sifa hizi bado, hizi sizo. Tutakuja kuona mbele kidogo. Naam. Kwa hiyo ushauri, kutaka ushauri. Ukishakupata ushauri mzuri, basi naam, hapo sasa ndo unaingia katika kuleta istikhara. Najaribu kwenda spidi kidogo ili hizi nukta tuzimalize. Naam. Kaifiyatu salatu istikhara, namna sasa ya sala ya istikhara. Ushataka ushauri, mchumba ushamuona, mwanamume au mwanamke, ushazungumza na baadhi ya watu, anaambia yule yuko huru, yule yuko huru, kwa maana hajenda mtu kuposa. Maana usije ukafanya makosa mwanamume, unakwenda kusali istikhara ya mwanamke fulani, kumbe ni mchumba wa watu. Hili ni kosa kubwa sana hili. Kuna watu wanaboronga sana, piga istihara zake wewe, namsalia mtu, huyo mtu mwenyewe ni mchumba wa mtu. Na wanawake wa chuo ndo kabisa wote wana wachumba zao. Sasa mashaka, uliza kwanza, usije ukaingia katika mkenge. Kwa hiyo dua ya kuleta istikhara, watakunu bi an yusalli almuslim rak'atayn min ghairi alfarida. Istikhara inatakikana iwe ni rakaa mbili tu ambazo sio za fardhi, rakaa mbili ambazo sio za fardhi, rakaa mbili tu, na atasoma sura mutayassar min alquran, chochote kidogo dogo tu, asibstiara akapiga Bakara nzima, sura tu ndogo hivi basi, rakaa mbili. Wayusallim, na atatoa salam. Lakini sala hii aisali sallu kama raaitumuni usalli, asije kaangiza vitu ambavyo Mtume alifundisha. Usije ukasali sala hii tena ukaingia katika sala nawaitu usalli salatu istikhara rak'ataini lillahi ta'ala imaman au maamuman, man pa unababaika. Yani unasali peke yako lakini bado unasema imamu tu, kama mimi imamu hapa. Hii imamu gani wewe? Si peke yako, umemuua umetoka wapi? Kwa hiyo ukisali useme vitu ambavyo ndivyo, tia nia tu, inamal amalu binniyat. Allahu akbar. Na ukifunga mikono, funga Mtume alipofunga mikono, usije ukafunga mikono katika mbavu. Allahu akbar, mikono yenyewe imeweka hivi au mikono ukaweka chini ya kitovu kabisa. Allahu akbar. La, funga pale Mtume alipofunga, ima kifuani, ima tumboni, au juu ya kitovu. Njia zote hizo zimekuja. Sali Soma kwa utaratibu, lete dua ya kufungulia sala, soma sura Fatiha na sura nyingine, nenda katika rukuu, sema subhana rabbil azim wa bihamdi mara tatu, rejea katika rukuu, samia Allahu liman hamida, kama kawaida rakaa mbili zile. Ukimaliza, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, lete azkari baada sala, msalie mtume Allah, kisha baadaye ndo utaomba dua hii ifuatayo. Hii ndio inaitwa dua istikhara. Kama labda hujawahi kuisikia, basi nunua vitabu, viko vitabu vya dua. Dua inasema, Allahumma inni astakhiruka, ewe Allah, hakika mimi nakutaka kheri, biilmika, kwa elimu yako, wastaqdiruka, na nataka uniwezeshe, bikudratika, kwa uwezo wako, wasaluka min fadlika alazim, na nakuomba katika fadhila zako kubwa, na kuomba unipe katika fadhila zako kubwa. Allah ni mwenye fadhila nyingi, mali nyingi, dunia yote hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, ewe Allah wewe unaweza na mimi siwezi kitu. Wa ta'lamu wala a'lam, ewe Allah unajua na mimi sijui kitu. Wa anta allamul ghuyub, na wewe ndiyo mjuzi wa mambo yote yaliyofichikana. Allahumma in kunta ta'lam, ewe Allah kwa vile umekuwa ni mwenye kujua, anna hadha al-amra, hakika jambo hili. Halafu ndio nilitaja ile jambo lenyewe, aziwaj, jambo la ndoa, au namtaja huyo mchumba wako. Simtaji jina hapa kwa sababu sijui kama wazazi wenyewe kumbe naye shampointi mtu zamani. La, kwanza mimi nishamaliza kisahani, kwa hiyo hata una pa kunipata. Kwa maana ile ninasema istilahi ya watu hotelini, nishamaliza kisahani, ambapo maana yake sikuitaja maana ya kumaliza kisahani, maana yake ushaoa wake wote, yani wake wanne, yani hakuna nafasi tena. Naam, inna hadha al-amra, hakika jambo hili la ndoa au huyo mtu fulani, khairun li, ni khairi kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, kwa sababu huyo unamuoa huyo anawezekana na khairi nyingi sana katika dini yako, wa maashi, na maisha yangu, wa akibati amri, na mwisho wa jambo langu. Yani katika ndoa mambo matatu: dini, maisha na mwisho wako. Ikiwa ni kheri katika dini yangu, lazima muombe Allah kheri katika dini yako, kheri katika maisha yako na mwisho wa umri wako. Haya mambo muhimu sana. Ajilihi wa ajilihi, lifanye jambo hili liwe haraka haraka au licheleweshe kidogo. Faqdurhu, ewe Allah likadirie jambo hili la ndoa, li kwangu mimi, wayassir li, nipe wepesi katika ndoa yangu hii ambayo nitaingia. Thumma barik li fi, kisha Allah nibarikie katika ndoa yangu. Kuna watu wanabarikiwa sana, kuna watu wakiingia katika ndoa, subhanallah, Allah anawafungulia milango ya riziki zake nyepesi sana. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ikiwa unajua kwa vile Allah ni mwenye kujua hakika jambo hili, sharu li, ni shari kwangu mimi, jambo la ndoa hilo, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na maisha yangu, wa akibati amri, na mwisho wa jambo langu, ajilihi wa ajili, la haraka sana au baadaye. Ikiwa jambo hili lina shari, fasrifu anni, lipeperushe, liondoshe kwangu mimi. Kwa hiyo dua istikhara, kisha kumwomba Allah, basi mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Wasrifni anhu, na mimi niepushe mimi katika jambo hilo. Huyo mtu niepushe mimi kwangu mimi, na yeye mwepushe na mimi. Waqdur li alkhaira, nikadirie khairi nyingine, haithu kana, popote ilipo. Thumma ardhini bihi, kisha nirizie jambo hilo ambalo. Hiyo ndiyo dua ya istikhara. Hiyo ndiyo dua ya istikhara. Fawaidu istikhara, faida sasa za istikhara. Faida za istikhara. Faida za istikhara ni kama faida za dua. Yani faida za dua ndiyo faida za istikhara. Faida za dua, dua yoyote inaondosha mabalaa. Dua yoyote, achilie mbali istikhara, dua yoyote inaondosha mabalaa. Kwa istikhara inakuondolea wewe mabalaa ambayo kwengine katika ndoa ilikuwa ikukumbe, Allah anakuepusha nayo.
Faida ya dua inaondosha qadar ambayo Allah kishakadiria. Ukiingia katika ndoa kuna msuko kadhaa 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 kadhaa, huo utakupata lazima. Kisali istikhara, basi yote ambayo Allah aliyakadiria anayaondosha. Kwa hiyo mtu akishafanya hivyo basi, najaribu kufupisha kwa sababu tuzipate hizi nukta. Amesema Ibn Qayyim, wa hadha mawdhi'u yakhlit fi kathira min an-nas, pala hapo wanachanganya wengi katika watu. Wanachanganya vipi? Hata ala dhalika bibadhihim, mpaka inakurubia jambo hilo kwa baadhi yao, jambo ambalo anataka kulifanya, ila tarki dua, anatakikana alete dua, haleti dua, haleti istikhara. Yani kuna watu wanaingia katika ndoa, istikhara yeye hana habari nayo kabisa. Muhimu kwake yeye kama ni mwanamke, mama, kabati la milango mitatu tayari tayari mwanangu. Mama, dressing table ishachongwa mwanangu tayari. Mama, kitanda cha futi 10 kwa 10 tayari tayari mwanangu. Utasema nataka kwenda kucheza uwanja wa mpira, nataka kitanda kikubwa kinene. Mama, godoro nene tayari tayari mwanangu. Dua istikhara anaisahau huyo mtoto. Wazama annahu la faida fi, kuna watu wanasema dua ina faida yote, hakuna haja ya dua. Wewe kifaa ushakiona mwanamke ushamuona, dua ya nini tena? Lianna almas'ula, kwa sababu mwenye kuombwa, in kana kad qadarana lahu wala buda, ikiwa mwenye kuomba yani Allah kisha kadiria, tena dua ya nini? Anasema huo ni ufahamu mbaya sana kwa watu. Lazima umuombe Allah kwa sababu dua ndio ibada, addu'a huwa al-ibada. Na iko hadithi inasema dua mukhu al-ibada, wa huwa hadithun dhaifu, hiyo hadithi ni dhaifu. Wakala, akasema wa talabu ma yanfa'u da'i, faida za dua ni kutaka yale ambayo manufaa kwa muombaji. Muombaji anaomba manufaa. Wa talab al-kashfi, anaomba kuondolewa ma yadhuru, yatakao mdhuru, au dafu, au anaomba azuiliwe madhara. Kwa hiyo dua inazuia madhara. Na Allah aliwalaumu sana watu walioacha kuomba dua. Allah anasema falaula rijaahum ba'suna tadarra'u walakin kasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Falaula rijaahum ba'suna, mbona basi pale ilipoajilia adhabu yetu, tadarra'u, kwa nini wasinyenyekee? Hakunyenyekea watu wao mpaka tukawateremshia adhabu. Walakin kasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zimekuwa ngumu. Wazayyana lahum shaytan, shaytani akawapambia wao ma kanu ya'maluna, yale ambayo waliokuwa wakifanya, yale waliokuwa wakifanya. Ahmiyatul istikhara, umuhimu wa istikhara. Qala ba'd ahli ilmi, man utiya arban lam yamna arban, mwenye kupewa mambo matano hatozuiliwa mambo matano. Haya ni maneno ya hikma ya wanazuoni, si hadithi ya mtume hii, wala si maneno ya maswahaba haya. Haya ni maneno ya wacha Mungu. Mwenye kupewa mambo manne, man utiya arban, mwenye kupewa mambo manne, lam yumna arban, hatazuiliwa mambo manne. Man utiya tauba, jambo la kwanza mwenye kupewa toba, yani mtu huyo kawa ni mwingi wa kutubia, lam yumna kabul, hatazuiliwa kukubaliwa toba yake. Mazal amepewa toba, hatazuiliwa kukubaliwa toba. Jambo la pili, wa man utiya istikhara wa huwa makanu shahid, mwenye kupewa istikhara lam yumna khaira, hatazuiliwa khairi ya ndoa yake. Mazal hakuzuiliwa istikhara, hatazuiliwa khairi. Jambo la tatu, wa man utiya mushawara, mwenye kupewa jambo la kutaka ushauri, yani wewe kila jambo lako unataka ushauri kwa watu, moyo wako mwepesi laini, mara nyingi unapenda ushauri. Lam yuna sawab, huyo hatazuiliwa kupatia, atakuwa anapatia sana.
Ukitaka ushauri sana utapatia sana, na ukijifanya unajua sana utafeli sana. Hata katika masomo utaka ushauri kwa mwalimu, mwalimu nataka ushauri kidogo, somo hili ni gumu kwangu mimi, ni gumu, njia gani nifanye mpaka somo hili liwe kwangu mimi laini? Kitabu gani nisome? Sababu si vitabu vyote unaweza kuvikuta katika chuo kikuu, chuo kikuu imekusanya vitabu vyote, la, ni jitihada yako mwenyewe. Kwa hiyo mwalimu atakuongoza kitabu kizuri ili ufanikiwe katika somo lako ni kitabu kadhaa kadhaa kadhaa, lakini pia kitabu hichi kina misamiati migumu, ili misamiati hii uielewe, tumia kamusi kadhaa kadhaa. Kamusi hili ni zuri sana katika misamiati ya somo hili. Hiyo ni njia wewe utafanikiwa. Kwa hiyo mwenye kutaka ushauri huyo hatazuiliwa kupatia. Waman utiya shukra, na mwenye kupewa kushukuru, yani wewe ni mtu mwenye kushukuru sana, lam yumna almazid, hatazuiliwa ziada. Kama unashukuru sana, basi ziada huzuiliwa, unapata sana. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Naam. Qala Ibn Uthaymeen anna al-'abda yamdhi fi hajatihi, mja huwa anapita katika haja yake baada istikhara, baada istikhara, haja yake anaifanya baada istikhara. Fa in raa taysiran, ikiwa atuona wepesi, atama amalahu, atatimiza jambo lake. Wa in raa ghaira dhalika, akiona uzito, ihtaja matajizuilia. Nukta ya tano, hal yakunu jawabu istikhara fi manami, je, jawabu istikhara inakuja katika usingizi? Yani shasali istikhara, sasa nasubiria jawabu. Na hapa ndio pala muhimu sana, hasa kwa wanafunzi, maana kila mmoja na mashaka yake. Akishakusali istikhara anasubiri ndoto. Binti kishamsalia istikhara, ni istikhara yenyewe haikuwa ya kisuna hiyo, kusali kwenyewe alisali kijabu jabu. Kuna mtu alimdiriki sema mimi nataka niswali swala ya mguu mmoja ustaz, maana umesali mguu mmoja tumesimamia, Allah lazima kuonee huruma. Sala gani hiyo mguu mmoja? Kitabu gani umeipata? Ah, mie tu cha Mungu wangu ni wacha nisali kwa mguu mmoja. Kwa hiyo katika istikhara vile vile kuna mambo ya ajabu. Mtu akisha kusali istikhara anasubiria ndoto. Kwa hiyo ndoto anasubiria mwenyewe, anaota. Kamota bikizee kaje ndo mkewe. Anakwambia nishasali istikhara lakini kanjilia bikizee ajabu ndo mke wangu. Hapa pana ndoa bora nikatishe. Jambo la kusubiria jawabu katika ndoto halipo kwa Uislamu, ile jambo halipo. Sisi wengi vijana karibu sote mtukilizana, kila mmoja aliwahi kusali istikhara akasubiria jawabu ya ndoto. Ilitokezea mara moja rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, nimeota na kwenda kuposa sehemu fulani, kwa hiyo naomba ustazi ukaniposee hiyo sehemu. Yeye kaota, afu ananiambia mimi nikamposee. Nikamwambia mimi sehemu mazali hujapajua sehemu. Akanilazimisha twende. Kaambia haya, kisu kimefika mfupa, twende. Lakini nenda nikaangalia, nikasema ndani nasema naenda kuangalia hayo maajabu. Hapa nakwenda kuangalia maajabu tu. Tukenda watu wawili tu mpaka katika ile nyumba ambayo akasema mwenyewe kaota humo yuko mtoto mzuri sana. Tukagonga. Nikamwambia zungumza wewe, wewe ndio uloleta. Tukakaribishwa, karibuni sana, alhamdulillah. Kaambia zungumza, maana sijui nizungumze nini mimi, zungumza wewe mwenyewe. Ah, mama, mimi nimeota kwamba nakuja katika nyumba hii kuna mtoto mzuri, kwa nimekuja kuposa huyo mtoto. Ile mama akasema humu hamna mtoto isipokuwa mimi tu. Ama mtoto hamna. Na yule mama alikuwa umri ushaenda, na mimi mtu mwenyewe pia nina mume wangu. Nikamwambia Tukatoka nje kwanza, nikamwambia unaona balaa umeliona hilo, lakini ngoja nitumie utu uzima wangu. Tukarudi tena, nikamwambia mama, tutafutieni mtoto popote, kama unaona mtoto mwenye adabu, mwenye heshima. Ndugu yangu anatafuta mchumba. Nikamwambia yupo. Tukaenda tukaoneshwa, kina hajarizika naye. Kwa Mwarabu na huyu si Mwarabu, sitakuwaje? Nikamwambia ndio huyo huyo, tuingie tu. Si ana dini. Na dini nasemaje? Fadfar bidhati din tarbati yadaka. Ndio hapa hapa mnakurudi nyuma. Tukaposa, tukakubaliwa. Alhamdulillah, amemuoa mpaka leo anaye. Lakini alifanya jambo la hatari kweli kweli, kwenda kuposa, kwenda katika nyumba ambayo umeota tu, jambo la hatari. Sasa angekuwemo yule bosi mwenyewe je, si tungechezea mapanga? Naam. Hal yakunu jawabu istikhara fi manami, jawabu istikhara inakuwa katika usingizi. Wala amalu istikhara la yatawafaq wala ru'yati fi manami, jambo la istikhara halifungamani na ndoto kabisa, huoneshwi. Wala alaqa baina amraini, wala hakuna mafungamano kati ya ndoto na kuwa kwa macho. Wala kisha kusali istikhara basi unaingia katika jambo lile baada ya kutaka ushauri, hakuna kufanya jambo jingine. Kwa hiyo jambo la kusubiri jawabu ile jambo halipo. Naam, tunamalizia nukta mbili za mwisho, ahmiyatu taalimu ziwaj, umuhimu wa kujifundisha ndoa. Umuhimu wa kujifundisha ndoa. Ndugu zangu, vijana wangu, kuna mambo mengi sana katika mafunzo ya ndoa, hasa katika kuchagua mchumba, ikiwa mwanamme au mwanamke. Hapo nitataja mambo 9 haraka haraka, siyachambui. An takuna mukhataba multaziman bitaalim alislam, iwe yule mwenye kuposwa yule, ikiwa ni mwanamke awe amefungamana na kujilazimisha na mafunzo ya dini ya Kiislamu, na ikiwa ni mwanamme basi pia mwanamke mwangalie yule mwanamme, je, amejifunga katika mafunzo ya Kiislamu? An takuna muhafadhatan ala salawati alkhamsi, awe huyo mwanamke adumu katika sala tano, fi awqati, katika nyakati zake, au mwanamme naye vile vile awe anaswali sala tano. Lakini ikiwa haswali kabisa kabisa, huo ni mtihani. Wala usije ukadanganya, nitamsuka kidogo kidogo, nitamlea kidogo kidogo, kumbe umependa tu basi. Nitambadilisha, utambadilisha, utabadilishwa. Maana wengine hawabadilishi, mwingine unambadilisha wewe, utabadilishwa wewe. Hasa mwanamke ukimpenda anakubadilisha wewe, maana una hana kosa yeye. Mume wangu sasa hivi usisali hivyo, basi mke wangu nitasali wakati mwingine. Subhanallah. An takuna muhafadhatan mutamassikatan bisunna nabawiyya, awe mwanamke anashikamana na sunna japo kiasi, sio sunna zote, japo kiasi tu, au ameshikamana na sunna umuman, kwa ujumla. Na ikiwa ni mwanamume ambaye ndio unategemea kwamba awe ndiyo mtarajiwa wako, mume mtarajiwa, alla yakuna musbilan lithiyabihi, asiwe mwanamume mwenye kuburuza maguo yake kama suruali au kanzu isije kawe na burura. Nimpenda ule mzuri mwanamume handsome, kanzu inaburura mpaka chini, huyo siye. Tumekatazwa wanaume kuburura makanzu yetu chini. Ama mwanamke akiburura chini, huyo ndiye kanzu yake buru. Lakini kama ni mwanamke asiwe mutabarrija, asiwe mwenye kujipamba wakati anatoka nje. Isiwe akitoka nje amepiga foundation, sijui foundation sijui ni kitu gani, uso unang'ara, lakini uso tu, sio mikono wala miguu, ni uso tu. Yaani ukimtokezea hafla unaweza ukakimbia kwa hapo nimekutana na jini, kumbe binadamu tu mzuri ajabu, si mbaya. Aya, mwanamke anajiheshimu.
Alla takuna mutahabban wala takuna mutabarrijan, alla takuna mutabarrijan, asiye mwanamke mwenye kutoka pasina kujistiri, isiwe anatembea akiwa amevaa jinzi. Mwanamke kavaa jinzi au kavaa buibui lakini kalipasua, kwa hiyo suruali yake ya ndani ile refu inaonekana. Wanawake wa leo tembea buibui la peperuko, alafu vipaja vyake vinaonekana. Ayakuna baidan an tanawul muskirat, ikiwa ni mwanamke au mwanamme awe mbali sana na matumizi ya vilevi, ikiwa ni bangi au chochote awe mbali. Lakini mwanamke ambaye analewa au mwanamme ambaye analewa, mtaelewana vipi? Hao ni katika baadhi. Na jambo la tisa, antakuna muntazimatan bisharia islamia, yeye mwenyewe ajilazimishe kufata sheria za Islam. Tunamalizia nukta ya mwisho kabisa ya saba, al-umuru baada ziwaj, mambo ambayo unatakana kuyafanya baada ya ndoa. Najua na wengine hapa karibuni wataolewa, sisemi nani au niwataje, bora nisiwataje. Kwa hiyo haya leo yanamfaa, haya yanamfaa, na najua kuna wanaume humu baada ya miezi tu au wiki mbili tatu nao wanakwenda kuoa nao vile vile. Kwa hiyo kuna mambo saba, nimepunguza mambo saba kabla ya kuolewa. Baada ziwaji, baada ya kuoa, ushaoa tayari, ushaingia ndani. Kama ni mume anatakikana awe mulatafatan zauja, au ni mpole kwa mkewe. Indal bidai biha, wakati anajenga ndoa yake, au ni mpole. Bilqauli tayyibi, mume ana maneno mazuri. Warifqi, au ni laini. Warifqi, na upole, walina laini, mume wa laini kwa mkewe, amsemeshe maneno laini. Mke wangu nahitaji nini mke wangu? Mke wangu tayari shakuandalia juisi hii hapa, niijaze au nisiijaze mke wangu? Ni shauri mke wangu, uwe na laini, maneno laini. Si nishakuoa hapo ndo hivi hivi. Hiyo ni hatari. Jambo la pili baada ya kuoa, wad'u al-yadi ala muqaddimati ar-ra'si az-zawja, amshike kichwa yule mkewe baada ya kumoa, amshike kichwa. Na hili ndio la kwanza, hili la kwanza, amshike kichwa. Tunaona waliolewa wameshikwa vichwa, lakini pia walitaka kukanyagwa miguu, walikuwa wanataka kukanyagwa na wengine washakanyagwa miguu. Hilo jambo la kukanyaga miguu halipo hilo. Kwenye kukanyaga mguu hiyo jambo halipo. Ndio maana kuna comedy kule kuna kuwepo. Yaani ukikaa kwenye mguu mwanamke anarusha hivi mguu wake. Hamna kukanyaga mguu, ni kumwekea mkono kichwani na kumwombea dua hii, bismillah allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalatha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalat alaiha. Ni dua hiyo. Na inasuniwa baada ya kumwoa na baada ya kumwombea dua hiyo, baada ya kufika kwako au kwake mke, basi kusali naye rakaa mbili. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wamefanya watu wema waliotangulia nyuma, alisali naye mkewe rakaa mbili. Mume ni imam na mke ni maamuma. Sala nyepesi, na mke awe karibu karibu sana na mumewe, sio rakaa mbili mke yuko huko anaogopa, awe karibu, yani karibu ya kumgusa gusa yule mumewe, ile karibu ya kumgusa gusa, sio anamkimbia. Allahu akbar, si mke yuko hapa. Sasa kuna wake wengine waoga wa ajabu, lakini mimi nitasali raka mbili zangu na wewe raka mbili zako, wanamogopa mume. Asifanye hivyo. Wayakula inda aljimaa, na aseme wakati wanastarehe, wakati wanastarehe aseme Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana.
Mwanzo wa starehe, yani asisubirie mpaka mchezo ushakolea, asisubirie hivyo. Na hiyo ni bidaa. Tunasikia watu wanasema shehe, pale dua haiji, dua inakuja vizuri. Haiji vipi? Wewe umechelewa kuleta dua, wewe umesubiria game karibu inamaliza ndio unaleta dua. Game ikianza ndio leta dua, unawahi vizuri tu dua. Sasa ukichelewesha hiyo dua huipati, na huipati sasa ile toto tutazaliwa hapa balaa. Nasema toto kwa sababu hakuna dua iliyoombewa huyo kaja tu. Na alipokuja madaktari wenyewe walipata pata, piga mateke watu, anzaliwa tu. Ya Allah. Naam, kadhalika wayatawadhau, na atatia udhu kati ya kitendo chao. Hizi ni katika nukta ambazo tumemaliza. Basi tuache. Tumemaliza nukta hizo ndugu zangu, sijamaliza zote lakini tuziwache hizo hizo zinatosha. Allah ajalie haya ambayo tumeyasikia tuyafanyie kazi, tuyakamate, tuyatekeleze, na Allah ajalie wale ambao wako katika ndoa iwe ni sababu ndoa zao kutengenea, na wale ambao hawajaoa basi Allah wape wepesi